Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe ambaye ni mdau wangu wa nguvu kabisa katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Basi ikiwa hapo utapata habari zote zinazo trend muda huu huu, lakini pia vitu ambavyo vile ambavyo wewe hauvijui hapa hapa utaweza kuvipata. Hivyo tu unachotakiwa kukifanya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau kutani ile kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Basi ikiwa hakuna mtu asiyemjua Jokate Mwegelo ambaye ni mheshimiwa huyu ambaye yuko pale Kisarawe. Mheshimiwa huyu bwana yupo pale Kisarawe, lakini mheshimiwa huyu amekuwa akiandamwa sana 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 na tatizo la kuwa single. Bana, tunafahamu kabisa huyu ni mheshimiwa na ameshakuwa kabisa na tunamuona yupo katika harakati, lakini watu wengi wanajiuliza, je, Jokate kweli inawezekana kabisa mambo makubwa anayoyafanya hakuna mkono wa mwanaume nyuma yake? Basi hilo ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza tu katika akili yao, ambapo mpaka sasa hivi hajaweza kupata lolote. Ambapo tuliona kabisa pia Rais John Pombe Magufuli aliweza kumtania Jokate pindi ambapo alienda kufanya ziara yake kule Kisarawe, ambapo alisema nyie wanaume wa pwani vipi? Wanaume wa pwani mnashindwa kumuoa jamani Jokate. Umeona? Basi watu wengi walifurahi kutokana na kauli ile, lakini kauli ile si ya kuchekesha tu. Rais John Pombe Magufuli anapoongea kitu ujue anamaanisha kitu cha kweli kabisa, kwa sababu Jokate tumemuona kabisa sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, lakini hatumsikii kabisa kwenye mahusiano yake. Basi watu wengi wakawa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinamsumbua Jokate mpaka inafikia ili hali yeye anataka tu kukaa mwenyewe, au kuna vitu ambavyo vinamfanya asifanye hivyo. Basi ikiwa Jokate mwenyewe pia aliweza kuja na majibu yake na kusema kwamba kiukweli natamani kuwa na familia yangu. Umenielewa? Amesema kiukweli natamani kuwa na familia yangu. Kumbe tunaona kabisa Jokate si kwamba yeye kama yeye anahitaji kweli kuwa peke yake, lakini kumbe amesema kwamba kiukweli natamani kuwa na familia yangu, natamani kuwa na mume na watoto wangu, na naamini Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa nao. Ni kitu ambacho ningependa kuwa nacho. God's time is the best. Alisema kwa sasa ningependa kuwa na mtu ambaye ni mwelewa sana, kwa sababu kazi za uongozi ni si lele mama. Acha awe mcha Mungu kwa sababu changamoto ni nyingi, bila kuwa na Mungu huwezi kukabiliana nazo kwa nguvu zako mwenyewe. Mheshimiwa Jokate aliweza kusema hivyo. Sasa hebu tuchambue maneno haya ya Mheshimiwa Jokate ambapo alisema kiukweli natamani kuwa na familia yangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaanza kujijibu mashabiki wa Jokate ambao tunampenda Jokate kwamba kumbe yeye mwenyewe si kwamba sisi ambavyo tunatamani kumwona Jokate akiwa na mtu wake, lakini hata yeye mwenyewe pia anatamani kujiona kabisa akiwa na familia yake. Kwa hiyo kumbe kila mwanamke ndoto yake ni kuwa na familia yake na kuhendo watu wake, maana yake kumhendo mume wake, kumhendo watoto wake na kumhendo kila mtu ambaye anamzunguka katika familia ile. Lakini pia akasema natamani kuwa na mume wake, anatamani kuwa na mume wake. Kwa hiyo naye kumbe anahisia kama wanawake wengine, naye anahitaji awe na mume wake, aweze kupetiwa petiwa, aweze kufanywa kila kitu, ama aweze kupata mahitaji yote ambayo mwanaume yeye anaweza kumpa mwanamke. Lakini pia hapo hapo hajaishia na kusema mume wake tu, lakini pia amesema ninahitaji kuwa na watoto wangu. Umenielewa? Basi akasema si kwa sababu anahitaji tu kuwa na mume, lakini pia anahitaji kuwa na watoto wake. Lakini tumemuona kwamba Jokate ni mrembo, na warembo tunajua kabisa hawapendagi kuzaa, lakini Jokate si yeye ambavyo anapenda, bali amesema pia anahitaji kuwa na watoto. Umenielewa? Anasema Anatamani, yani anatamani. It means that yani yeye yupo tayari kabisa kuwa na watoto na anawapenda watoto, na ndio maana kauli ile akasema anatamani, lakini tu kuna vitu fulani kama vile havipo sawa. Lakini je, Jokate ni kitu gani hicho ambacho mpaka utamani? Kwa sababu uzuri unao, pesa unayo, akili unazo. Sasa kuna kitu gani ambacho behind the skin ambacho sisi hatujui mpaka wewe hautaki ama unasema unatamani, hali ya kuwa wewe ni mrembo na unaweza kudeti na mtu yoyote mpaka sasa hivi? Yani nikimaanisha mtu yoyote, manake tunaangalia zile percentage za Jokate kwamba anaweza kudeti na mtu yoyote, kwamba manake wanaume wengi wanatamani wadeti na Jokate kwa sababu ya vile jinsi ambavyo alivyo na vile jinsi alivyokuwa mwanamke shupavu na mwenye akili. Hakuna mtu yoyote ambaye eti atasema yeye hatamani kudeti na Jokate. Mtu huyo atakuwa ni muongo na atakuwa anatuongopea tu sisi, lakini kwenye nafsi yake tunajua kabisa atakuwa anatamani kweli kabisa kudeti na Jokate. Basi akaendelea kusema ikiwa anatamani kuwa na mume wake kama hivyo, na pia akiwa anatamani kuwa na watoto wake kama hivyo, lakini akasema na naamini Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa nao tu. Hapo sasa anatutoa hofu na kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu akijalia lazima watoto atakuwa nao tu, kwa sababu anazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu sisi binadamu. Hivyo unaweza ukafanya lolote, umenielewa, na ukatenda lolote, lakini ukimwomba Mungu kwa kile kitu ambacho unakitaka basi ni lazima kiwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sisi wote. Kwa hiyo hawezi eti Mungu akambagua Jokate na akampenda mtu fulani ambaye ana ndoa yake. Hivyo basi huyu Jokate anaonekana yeye kuwa ni mtu wa Mungu na mtu ambaye anamwogopa sana Mungu, na kuona kwamba vitu vyake vingi anavifanya kwa hofu ya Mungu, tofauti na watu wengi sana ambao wapo. Lakini Jokate ameonekana kabisa kumtanguliza Mungu katika jambo lake, na ndio maana akaongea kabisa kwamba anatamani kuwa na maisha yake, sijui anatamani kuwa na watoto, lakini anatamani kuwa na familia yake, anatamani kuwa na mume wake. Lakini pia akaishia kwa kusema ninaamini Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa nao. Kwa hiyo maana yake yeye ameamini kabisa Mwenyezi Mungu akijalia atakuwa nao, na akaendelea kusema ni kitu ambacho ningependa kuwa nacho. Umenielewa? Anasema ni kitu ambacho ningependa kuwa nacho. It means that yeye ni kitu ambacho anawishi awe nacho, lakini tu bado haijafika ule muda wa yeye kuwa na mtu, kwa sababu muda ukifika yeye atakuwa nacho, lakini yeye sio kwa sababu muda haujafika, lakini mpaka sasa hivi anasema anatamani hiko kitu angekuwa nacho. Lakini kwa nini sasa? Kwa nini sasa hiko kitu kama anatamani kuwa nacho, kwa nini mpaka sasa hivi hayuko nacho? Basi anakuja anasema kwamba God's time is the best. Umenielewa? Kwamba yeye kweli anatamani kuwa na mume, anatamani kuwa na watoto, lakini pia anamwachia Mungu muda wake ukifika, kitu hicho ndo kitakuwa sawa kabisa kutokana na Mungu ambavyo anaweza kumjalia binadamu maisha mazuri kuliko binadamu ambapo yeye anataka maisha yake kwa wakati ule. So Jokate anaonekana kabisa akiwa na hofu ya Mungu, lakini akionekana kabisa mambo yake anayaendesha kutokana na Mungu anavyotaka kitu kile lini kihappen, na anaamini kitu kile kikihappen kutokana na muda wa Mungu, basi kitu kile pale kinaweza kuwa kizuri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Jokate yeye hataki kufosi kuingia katika ndoa au hataki kufosi kuingia katika mahusiano, bali anachotaka kuona ni kwamba yeye anaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa katika muda mwafaka, ambapo akaendelea kusema kwamba kwa sasa ningependa kuwa na mtu ambaye ni mwelewa sana, kwa sababu kazi za uongozi si lele mama. Kwa hiyo anazidi kutuchana na kutuambia kwamba kwa sasa anahitaji mtu ambaye ni mwelewa, lakini sio kwa sababu anahitaji mtu mwelewa tu, ni kwa sababu kazi anayofanya ni ya na si ya ulele mama, kwa sababu kazi anayofanya yeye ni kazi ya uongozi, na uongozi siku zote unafanya kazi kwa ajili ya watu. Hivyo basi anahitaji mtu ambaye yuko makini kutokana na sehemu ambayo yeye yupo. Kumbe inawezekana JOKATE anatongozwa sana, anapendwa sana, lakini yeye mwenyewe anachagua mtu gani ambaye ataweza ku maintain ile status ya JOKATE na kumsaidia, kwa sababu alisema kwamba bila kuwa na Mungu, alisema awe mcha Mungu kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo hapa anazungumzia awe mcha Mungu kwa sababu changamoto zinazotokea kwenye kazi zile ni kubwa sana, lakini pia bila kuwa na Mungu hawezi kukabiliana nazo kwa nguvu zake mwenyewe. Hayo ndo maneno ambayo amemalizia JOKATE, akionekana kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. So mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, lakini kulike, bila kusahau kushare na kuweka notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.